Martha,
Abe mume wangu.
Yasmini,
Abeka.
nimewaita hapa, nataka kuwauliza kitu hichi tu,
Kimoja.
hiki tu kimoja. Sasa wewe, Nani aliyekupa ruhusa ya kuleta mashehe nyumbani kwangu?
Mashehe?
Eh?
Mimi.
Kwani naongea na nani mwingine?
Mume wangu, wewe hizi taarifa umezipatia wapi na wakati mimi sijaleta shehe yoyote humu ndani? Na najua umeshaka kataa mimi kuleta shehe humu ndani. Nakiukaje sasa masharti yako? Siwezi.
Unanibishia?
So hivyo mume wangu, sio kwamba nakubishia, lakini nakwambia tu ukweli, mimi sijaleta shehe humu ndani.
Kwa hiyo unanibishia? Ninachokuambia mimi, ninachozungumza mimi unabisha. Yaani wewe umeleta mashehe ndani kwangu tena unakaa nao nyumbani. Yaani hivi kipindi kile nawaambia hapa nyumbani kwangu haitakiwi padri wala shehe wala kwenda msikitini wala kanisani. Alafu leo mnakiuka, yani mnaenda, yani unaleta mashehe. Hii imekuja wapi na wapi kwanza? Kwa hiyo sasa hivi hapo mnajitungia sheria wenyewe.
Mume wangu, mimi unaweza ukanilaumu bure. Lakini tu kiusema ukweli kabisa, na mimi nakwambia ukweli. Jamani, mimi sijaleta shehe humu ndani, hutaki kunielewa. Unaniforce niongee uongo. Why sasa? Kwa nini? Kwa nini niongee uongo? Sijaleta mimi.
Yasmini mdogo wangu, hebu ongea ukweli unaojua wewe, siongee uongo. Hebu ongea, maana mimi naongea anakataa.
Kaka haku, mimi sijui chochote.
Kwa mnataka kunipanda kichwani sasa, au sio? Narudia tena kusema hii ni onyo ya kwanza na ya mwisho. Siku nimekuja kusikia tena taarifa za mashehe hapa nyumbani kwangu.
Mume wangu, hebu samahani. Samahani kama nitakuwa nakuingilia au nakukwaza. So itabidi unisamehe. Wewe hizi habari umezipatia wapi? Mpaka kuongea tu neno, maana mtu mkubwa huwezi kukurupuka tu na kuongea neno.
Haijalishi nimezipatia wapi, hata nimezipatia kuzimu, chooni, bafuni. Lakini siku nyie, wewe na huo mdomo wako wewe.
Au mchafu nini? Maana hamna mtu mbea katika kijiji hichi kama mchafu. Kila kitu anakijua. Leo amekula nini? Leo ametumia sufuria gani? Kila kitu anakijua. Na nikija kumjua mtu aliyeliongea hili neno, aliyenichombeza kwa mume wangu, basi ama zake ama zangu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salamu.
Ustaz Rama, mlitokaje salama kwa mzee Ngosha?
Naam, si pale tulitoka salama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Mna bahati sana, yaani mnaenda kwenye ngome ya mzee Ngosha mnatoka salama, mkiwa salama kabisa. Da, mpaka leo hii asisi amini.
Ndio hivyo, nipe ramani.
Sasa mimi sina chochote.
Okay, haina shida.
Okay, sawa. Mimi nilikuwa naelekea hivyo Ustaz Rama, naona tutaonana baadaye.
Baby, unaonaje watu wakiwa wanatusema si tunaongeza mahaba, basi watanunaje dia? Maana kila nachosema kiwezekani kwa sasa. Niko na uwazuri, hili linaongeza mapenzi, kiliona tu na usingewaza, kuna kitu siwezi sahau. Upende kweli usiwaze tu, ah, watawezaje kulivunja hili penzi?
We Chaumbea. We Chaumbea. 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 We Chaumbea. Chaumbea.
Mwenzenu.
Jasimini!
Wewe unanishtua shtua nini shida?
Kwa hiyo nisema hujanisikia au?
Sijakusikia. Nilikuwa biza na muziki.
Umeanza anzaje kwanza kumfikishia habari kaka yako kwamba mimi nilileta ustazi ndani?
Hebu ngoja nitoe kwanza na kaka muziki nisisikie vizuri. Nisikie vizuri. Umesemaje?
Naona sasa wewe unapima maji na mafuta, si ndio? Kumbe nikikukalia sura ya uwifu nataka kuniona mimi sijui mjinga sana, si ndio? Kwa hiyo hapa nyumbani hapa tunaishi watu wangapi mpaka yani niseme labda mtu mtaa wa tatu sijui mtaa wangapi huko ndio amekuja kusema kwamba mimi nileta wastazi humu ndani? Kama sio wewe cha unafiki.
Wewe unanichukulia mimi mbea sana eh? Usichokijua mume wako kachukua hayo maneno mtaani, mimi hata sijamwambia. Samahani, upo? Sitaki ugomvi na mtu. Umenisikia? Kamuulize mume wako. Si ulishindwa kumuuliza pale ndani? Kwa nini unaniuliza mimi? Mfuate yeye ukamuulize. Upo? Sina muda mchafu wa kuongea maneno ya ujinga.
Sasa wewe naona unataka kunipanda kichwani. Naona kuolewa umeshindwa, unataka kuvuruga ndoa za wenzako, si ndio? Umejikalia hapa ndani unajinenepea, alafu unataka kuingizia unafiki. Sasa wewe dawa yako ipo jikoni inachemka.
Ui, eti nimeshindwa kuolewa. Najinenepea tu. Kwani uliambiwa na nani kwa mimi siolewi? Nakula ugali wa kakaangu, acha ninenepe. Wewe hapo umeletwa tu muda wote unatimuliwa. Na mimi hapa nakaa mpaka mwisho wangu nikisema niolewe sasa mdogo wake na Ngosha, naolewa. Upo?
Sasa wewe siku zote hizi nimekukalia kimya. Unanichukulia mimi kama wifi yako mwema sana, si ndio? Sasa upande wangu wa pili bado haujaujua. Sasa wewe na kaka yako nitawakomeshea mbali. Sasa mnijui? Sasa ndo mtanijua. Ili timbuli timbuli ambaye mmelianzisha mtalimaliza wewe nyinyi wenyewe. Yaani moto mmeuwasha mtauzima.
Ustaz Ramadhani.
Asalamu alaykum.
Salam salam za nini? Na usongo na wewe unajiita ustaz. Wenzetu tunahangaika kutafuta maisha, wewe unakuja kuchafua ndoa za watu. Ustaz.
Bwana Ngosha, kulikoni? Mbona maneno machafu machafu hivyo?
Leo ndo najua maneno machafu. Kwanza aliyekupa ruhusa ya kukanyaga nyumbani kwangu ni nani? Unachukua unajibongo biongo unakuja kutoa dua, unakuja kuweka dua kwenye nyumba yangu. Nilikwambia na shida na dua mimi.
Sawa, unajua mimi ni ustazi, sehemu yoyote pale naitwa namsaidia mtu.
Kwa hiyo umesema utatukomesha, si ndio? Yaani kakaangu au mimi likitokea lolote baya, yaani nitajua ni wewe tu. Mchawi mkubwa wewe. Wifi, wifi.
Hebu niache bana.
Angalia huko.
Hebu bana sogea huko. Na wewe sasa unaenda wapi huko? Sogea sogea huko.
Chakula nje na
Wifi kafuatie chakula bana, sika nasema ufuate chakula. Nenda kaangalia chakula huko kaletea kaondoke hapa.
Wewe kafuatie tu, si katoto chako.
Nini?
Katoto chako kama ujui kale. Miaka iliyopita. Miaka 4.
Ah, wewe mimi siwezi kuwa na mtoto kama huyu. Mtoto ameva. Hebu fuata chakula bana, mtoto wa watu
Wewe si umeambiwa alifunga kwa kuzimu, alivalishwa kwa
mangwaya. Wifi bana. Wifi. Wifi kanaenda ndani yako.
Acha kaende.
Wifi tutalala wapi sasa katoto ka
Katakula alafu kaende. Chakula sikipo mezani.
Wifi. Sasa sunia.
Kwa wewe sema yote unaruhusiwa. Ostaz, kwa heshima. Kwa heshima nimekuita tena ostaz. Kuna sehemu zingine sio za kwenda ovyo ovyo. Ipo siku huo usomaji wako huo utakuponza. Umenielewa? Kwanza mbili, tatu. Nikuone tena umenyanyua hizo kwato zako. Hizo kwato zako fupi kama miguu ya fisi hizo. Umefika kwangu, umekanyaga kwangu. E bwana, tusilaumiane. Itakukuta jambo. Itakuwa sipo. Itakuwa zangu kwa ibilisi na kula bata. Kwangu mambo ya sijui Mungu Mungu sijui hakuna. Simjui Mungu. Ni mwenyewe Mungu hapa nilipo Mungu. Watu wote wanajua Mungu Ngosha. Sema Mungu Ngosha. Kiburi. Kiburi. Kanyaga tena mara ya pili nyumbani kwangu. Ah! Bwana. E bwana.
Unajua Bwana Ngosha, unaposema we mwenyewe Mungu unakosea sana. Unapojisemea kwamba we ni Mungu unakosea sana. Wakati si binadamu sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja. Na kisha useme kwamba mimi nikuogope, au toka uone niogope binadamu hata siku moja. Na nakwambia leo, hautokaa uone niogope binadamu hata siku moja. Namtegemea Mwenyezi Mungu alio juu, na wala sio binadamu.
Mungu mmoja? Kwani mimi na wewe tulizaliwa tumbo moja? E bwana, sikia. Hapa ni sheria. Hapa ni sheria. Sitaki mambo ya Mungu. Ni mwenyewe Mungu. Ni mwenyewe Mungu. Waona nibishia? E bwana, sikia. Nisirefushe maneno mengi sana, nisikujazie sijui mimesali unaniletea sijui Mungu mwenye nini mimi nini. E bwana, sikia. Narudia kusema, nikuone umekanyaga nyumbani kwangu mara ya pili. Kama humujui ibilisi mtoa roho, si unajifanya wewe mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu, wewe mwenyewe Mungu.
Vipi asi ndugu yangu, kwema?
Ah, poa bwana, mambo ni vipi aisee?
Ah, shwari tu kama kawa.
Ah, kama kawaida.
Upo aisee?
Ah, mimi nipo, sema unaonekana aisee.
Ah, nipo kaka.
Unaonekana aisee, yani kila kona, yani sikuoni.
Ndugu yangu, yani we acha tu, yani hapa nipo hapa na mawazo hatari. Ah.
Sasa ndugu yangu, ni mawazo gani sasa ndugu yangu aisee? Hem, niambie ili nifahamu.
Ah, yani we acha tu aisee, yani shemeji yako kazingua da.
Sasa amezingua nini sasa ndugu yangu? Hem, niambie ili nifahamu.
Aisee, yani we acha tu, si alikuja pale nyumbani majuzi kati aisee.
Naam.
Yani akaongea maneno sisi siyaelewa kabisa yani aisee.
Ah, aisee, sasa alikwambia neno gani haya?
Ah, alisema mwangu eti tuachane.
Ah, mwachane kabisa.
Kweli kabisa aisee, ndio hivyo.
Pole sana ndugu yangu, la kukushauri mimi uwe kwa maana naye tu atakuelewa mwisho wa siku.
Asante sana ndugu yangu aisee, nishakuelewa, nitafanya hivyo aisee. Sawa sawa.
Queen Martha, leo nimeota ndoto mbaya sana, ndoto ambayo nimeamka imenichanganya. Nilikuwa nimelala nikasikia kama naitwa baba, baba, nirudishe kwa mama, lakini nilipokuja kuamka sikuona chochote. Yaani nazidi kuchanganyikiwa hapa, sielewi kabisa, sijui tatizo ni nini.
Cha kukusaidia, fanya haraka umtoe mkewe kafara.
Queen Martha, mbona hii ni changamoto? Nimtoe na mke wangu kafara kwa nini? Why?
Usipofanya hivyo utakuwa kichaa.
Hii nayo changamoto. Yaani najutia, najutia kwa nini nilifanya hivyo, najutia. Najutia kabisa kwa nini nilifanya hivyo. Bora si watu nisingemtoa mwanangu kafara.
Tamaa zako zimekuponza.
Ama kweli zimeniponza. Waliosema kwamba majuto, majuto ni mjukuu huja baada ya kitendo, ndio mimi sasa.
Ehe, na we nini tena au ndo ushatumwa nini? Maana nyie vijana wa mzee Ngosha nyie.
Siku ile si nilikushindwa. Leo leta basi ushenzi na kupeleka kuzimu.
Sawa, hebu tuone. Maana nyie sasa hivi nawatamani kinoma yani nyie. Yaani nyie. Tanikoma tu mwaka huu.
Natamani kwenda kuzimu.
Basi nipeleke nione. Shenzi sana nyie, pumbavu zenu.
Kazi na utu.
Chawi songe mbele.
Tuli kwenye vikao.
Nilisafiri China.
Ulienda kufanyaje?
Hata usafiri, maana usafiri wao mnasumbua sana.
Haina shida.
Mkuu, naona sasa mambo yanaelekea kugumu, maana mke wangu majuzi kati hapa ameleta maustazi ndani. Kwa hiyo sielewi kabisa, yani tunafanyaje hapa, sipati majibu.
Unasemaje?
Yani sielewi kabisa, yani sielewi hapa tunafanyaje.
Wewe Ngosha, acha masiara basi.
Sio masiara, ni kweli.
Wala sitanii. Kwa hiyo hapa tupange mbinu nyingine.
Leo umeisha.
Nisamehe, nisamehe, sitarudia, nisamehe.